السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله. Sifa njema zote zinamstahiki Allah tabaraka wa taala kwa kuwa ametukutanisha tena kwenye likaa zetu hizi ambazo huwa tunakutana na tunapokutana ndani yake tunakumbushana baadhi yanayohusiana na dini yetu. Na Mungu Allah tabaraka wa taala al-Aliyyul Kabir ajalie vikao vyetu hivi iwe ni katika mambo mema atakayojaza mzani zetu siku ya Kiyama. Amin. Tupo kwenye mchana wa mwezi 25 Ramadhan, na masiku mengi ya huu mwezi yameshapita na yaliyobaki ni machache. Hatuna hakika, huenda ikawa yaliyobaki ni bora zaidi kuliko yaliyopita, ikiwa Lailatul Qadri haijapita kwenye masiku ya Ramadhani ambayo yameshakamilika kupita kwake, na ni masiku machache kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, ayyaman ma'dudat, ni masiku yenye kuhesabika. Ukifikiri unaweza kuona kama kwamba Ramadhan haikuanza moja, maana leo ni mwezi 25 na haitafika siku kama ya leo wiki ijayo, ile itatukuta tukiwa nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na tunakumbushana kwa namna kama hii ndiyo masiku ya kuishi kwetu yanakatika, na muda mwingine ukizingatia ayat za Qur'an unaweza kufikiri kwamba haya maisha ni takhayul, yani kama maisha ya sio maisha halisi, yani kama maisha ya kudanganya, mtu aliyelala kisha akaamka. Maana maisha yote atakayoishi mwanadamu atakapokuja kufufuliwa atayakusanya katika siku moja. Yakulu tabaraka wa taala, siku ambayo itapulizwa baragumu, yauma yunfakhu fi ssur wa nahshuru almujrimina yaumaidhin zurqa yatakhafatuna bainahum illa bithtum illa ashra, siku litakapopulizwa baragumu na watu waovu wakafufuliwa huku macho yao yakiwa na rangi ya buluu. Yatakhafatuna bainahum, watanong'onezana wenyewe kwa wenyewe, kisha wakiambiana illa bithtum illa ashra, hamkuishi ila siku 10 tu. Sasa anasema nahnu a'lamu bima yaqulun, sisi twajua zaidi watakaoyasema. Idh yaqulu amthaluhum tariqatan, yule aliyekuwa bora zaidi miongoni mwao atakaposema illa bithtum illa yauma, hamkukaa nyinyi isipokuwa siku moja. Na hii siku moja kwenye aya nyingine watakapokuja kuulizwa watu, hii siku moja yenyewe hawataikamilisha vyema. Anasema qala kam labithtum fil ardi adada sinin, atasema kuulizwa watu, kam labithtum fil ardi adada sinin, kwani katika ardhi nyinyi mmeishi kwa muda gani? Kwa muda wa miaka mingapi? Miaka mingapi? Aljawab haikuja kwenye miaka, imekuja kwenye siku. Qalu labithna yawman au ba'da yawm, natuliza miaka. Watajibu a, sisi tumekaa siku moja au baadhi ya hiyo siku. Hiyo siku moja yenyewe haijatimia, ni baadhi tu ya siku. Kwa hakadha ndivyo ambavyo Ramadhani inaondoka na haina budi, lazima iondoke kwa sababu masiku yake yameumbwa, na Kila kilichoumbwa kitaondoka, kitabakia wajhi yake Allah tabaraka wa taala pekee. Kwa haya masiku, kwa vile sisi Allah ametukadiria ikawa tumeishi ndani ya haya masiku, ile hoja yake Allah tabaraka wa taala juu yetu huwa imeshatimia. Pana kule mtu kuishi katika masiku ambayo Allah tabaraka wa taala ameyafadhilisha, wa hoja yake Allah tabaraka wa taala imeshatimia kwa wale walioishi, pamoja na kwamba walillahi hujjatul baligha, na Allah ana hoja za juu zaidi. Watu wa motoni watakapokuwa wanapiga mayowe ndani ya moto wa Jahannam, wataomba kutolewa. Wahum yastarihuna fiha, nao wakiwa wanapiga mayowe ndani ya huo moto wa Jahannam, rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, ewe Mola, hebu tutoe ndani ya huu moto tukafanye matendo mema ambayo hatukuwa tukiyafanya kabla. Kwa hoja yake Allah tabaraka taala dhidi ya hawa atawaambia, awalam nuammirukum, hivi mimi sikuwapa umri wa kuishi, ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, umri ambao ingeweza kukumbuka mwenye kukumbuka. Wajaakumun nadhir, na akakujilieni mwonyaji. Kwa kule kuishi kwenye masiku mfano wa haya masiku yaliyobarikiwa huwa ni hoja yake Allah tabaraka wa taala juu yetu kwamba tulidiriki hayo masiku na atakuja kuulizwa kwa namna gani tulifanya kwenye hayo masiku. Sasa masiku haya yanaondoka, lakini bado yapo, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu bil khawatim, hakika ya vitendo hupimwa mwisho wake. Kwa namna ambavyo mtu atamalizia matendo yake ndiyo huwa mazingatio ya kulipwa kwake. Waswahili wanasemaje Waswahili? Awali si hoja, awali sio hoja. Hoja ni vile namna ambavyo utamaliza. Sasa sisi mara nyingi tunakuwa tofauti, tunasahau hii kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba innamal a'malu bil khawatim, hakika ya matendo hulipwa ama kuzingatiwa kule mwisho wake. Sasa ukiangalia namna ambavyo watu wana behave kwenye Ramadhani, zile za mwanzo zile zinazoanza, unaweza ukakuta lillahi alhamd, mwamko mkubwa sana, lakini kila kadiri masiku yanavyomalizika, na ndio ambavyo watu vile vile wanavyokimbia, na kwa hakika huwa watu hawajaelewa vizuri. Sisi msikiti wetu ilikuwa lillahi alhamd, ambao tunaswali pale nyumbani, kwa mfano swala ya maghrib tunaswali zaidi ya watu 400 mwanzoni mwa Ramadhani, mpaka zile sehemu za nje huwa anajaa. Sasa hivi kwenye lile holi la mwanzo lile pia nalo halijai na sikwambii kwenye qiyam, labda tarawih, watu mwanzo huanza safu zikawa nyingi sana, lakini kila masiku yanavyokaribia kuisha ndivyo ambavyo na watu hukimbia kwenye sufufu. Kwa matendo hulipwa mwisho wake. Kwa bado masiku haya yapo, na kama kuna mtu kwa namna moja au nyingine alikosa kudiriki kwenye hayo masiku yaliyopita khairat, basi bado khairi hizi zipo na anaweza bila ya shaka kuzidiriki kama atakuwa taazimia kweli kufanya kwenye haya masiku yaliyobaki. Masiku yaliyopita ahbabi, watu wamejitahidi kwenye mambo mengi sana. Wako ambao wamejitahidi kwenye qiraat, na wallahi alhamdu, waweza kukuta watu wameshamaliza Qur'an labda mara moja au mbili, na ambao hawajamaliza pia huenda ikawa wako karibu kumaliza, na watu pia wamejibidiisha kwenye khairat nyingine za kutoa sadaqat na qiyam, lakini hayo ambayo watu wameyafanya wakati wanatoka kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuwakumbushana kwamba wasije wakabatilisha yale ambayo wameyafanya, na wakumbuke kwamba yule Mola ambaye aliwaamrisha kufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio huyo huyo ambaye amewaamrisha kufanya nje ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo watu wasije wakabatilisha yale waliyofanya wakawa mfano wa yule mwanamke ambaye tumepigiwa mfano ndani ya Qur'an aliposema Allah tabaraka wa taala, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankathan, wala msiwe mfano wa yule mwanamke ambaye alikuwa anazonga uzi wake kwa nguvu sana, anasokota ile kamba inakuwa madhubuti sana, lakini tena ikisha kufika jioni, baada ya kusokota vizuri, huwa anaanza kuifungua tena. Kwa hiyo huu mfano huenda muda mwingine mtu asiuelewe vizuri, lakini maanaha ni kwamba yule ambaye huchukua juhudi ya kufanya matendo mema asije tena akayaharibu yale aliyoyafanya baada ya kupitwa na muda au kukamilika kwa baadhi ya zama. Kwa hiyo watu hawatakiwi kubatilisha taa walioifanya alafu ikenda ikawa ni maasi, wala wasibatilishe ile nishati, ule uchangamfu ambao walikuwa nao katika mwezi wa Ramadhan, kisha wakaubadilisha ukaja ukawa ni uvivu. Kwa hiyo yale ambayo tuliyafanya ndani ya Ramadhan bila shaka huwa yalipo zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ndio huwa muda wake, lakini matendo mfano wa hayo pia yameamrishwa vile vile nje ya Ramadhan, na mtu pia anaweza kuazimia kudumu nayo, na hiyo pia huwa ni miongoni mwa dalili ambazo zaonesha kubaliwa kwa matendo ya mja. Yule ambaye hufanya matendo ndani ya Ramadhan kisha inapotoka Ramadhan ikawa matendo hayo ameacha, huwa ni dalili, wala hatukati kwa dalili hiyo kwamba ndio hivyo hivyo, lakini huwa ni dalili ya ushirikina, kwamba mtu waamini Allah tabaraka wa taala kuabudiwa ndani ya Ramadhan peke yake, na inapotoka Ramadhan basi huwa ndiyo akhirul ahdi na yeye kufanya matendo mema. Sawa ahbabi. Na Ramadhan imetufundisha mambo mengi. Moja kati ya hayo ni kule kuona kwamba kufunga kumbe ni jambo linalowezekana na sio jambo lililowekwa specific kwa ajili ya watu fulani. Allah tabaraka wataala ni mwadilifu na ametufaradhishia ibadati ambazo sisi tunaweza kuzifanya na zinaendana na maumbile tuliyoumbiwa nayo. Kwa asiyam ni ibada ambayo aweza fanya mtu yoyote, na ndio maana tumefunga masiku haya 25, na sidhani, sina hakika sana kwamba sasa hivi kuna mtu anahisi uzito wowote wa kufunga haya masiku. Yaani muda mwingine unahisi very normal, yani siku yako ni kama ya kawaida, na unaamka jala mpaka maghrib ndio waenda kufungua. Kwa ni ibada ambayo inawezekana, na kwa maana hiyo ucha Mungu unawezekana kwa kila mtu na katika hawali zote, kwa sababu siyam lengo lake ni kumwandaa mtu kuwa mcha Mungu. Kwa kule kuona sisi tunaweza kufunga, manake ni uthibitisho wa kwamba kila mmoja miongoni mwetu anaweza kupractice ucha Mungu, na ucha Mungu min haythu aljumla Ni mtu kufanya yale aliyoyaamrisha Allah tabaraka wa taala kadri yawezavyo na kuacha yote yale aliyoyakataza Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Na uchamungu unawezekana kutekelezwa katika ahwali zote, mtu akiwa nacho au akiwa hana. Nabii Allah Suleiman alikuwa ni nabii tena mfalme, na amekusanya vile ambavyo hawakuwahi kukusanya wafalme wengine wote waliokuja baada yake. Lakini pamoja na hayo aliendelea kubaki kuwa mcha Mungu. Na Allah tabaraka taala, pamoja na kwamba ametajia yale aliyompa Nabii Allah Suleiman, lakini pia anasema inna lahu indana la zulfa wa husna maab, kwamba huyu Suleiman kwetu sisi pia ana cheo na ana marejeo mazuri. Kwa hata kama mtu akiwa nacho awe nacho kiasi gani, bado anaweza kutekeleza uchamungu katika hali hiyo hiyo aliyokuwa nayo. Hata awe mgonjwa, mfano wa maradhi aliyoumwa Nabii Allahi Ayub. Katika riwaya aliumwa kwa muda wa miaka 7 na miezi 7 na siku 7 na masaa 7 kabla ya kupoa, lakini bado Allah tabaraka wa taala anatusifia kwamba alibaki katika msimamo ule ule na mstari ule ule wa ucha Mungu. Allah anasema inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Sisi tulimkuta Ayub ni mwenye kusubiri kama vile ambavyo sisi twasubiri kwenye siyam, maana Ramadhan ni mwezi wa subira. Ndio maana ujira wa anayefunga hamna anayejua ila Allah tabaraka wa taala, sababu Allah anasema inama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika ulipo wale wenye kusubiri ujira wao bila ya hisabu. Na Ramadhan ni shahru sabr. Kwa inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab, sisi tumemkuta Ayub akiwa ni mwingi wa kusubiri, ni mja wetu mwema aliyoje, innahu awwab, hakika yeye alikuwa ni mwenye kurudi kunyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala. Na sifa hiyo hiyo ya awwab ndiyo sifa hiyo hiyo Allah tabaraka wa taala amemsifia nayo Daud. Sawa, Nabii Allah Daud naye alikuwa mtume, lakini pia alikuwa mfalme. Tayari Allah anasema katika Suratul Baqara, wakati Daud alipomuua Jalut, wakatala Dauda Jaluta atahu Allahu almulka walhikma, Allah akampa mfalme na utume. Alhikma maanaha annubuwa, sawa. Allah akampa ufalme na utume, lakini amemsifu kwa sifa ile ile aliyomsifu Ayub. Allah anasema wawahabna lidauda Sulaiman, tukamruzuku Daudi mtoto mwema Suleiman. Ni'mal abd, ni mja mwema aliyoje Daud, innahu awwab, hakika yeye ni mwingi wa kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa manake ucha Mungu katika hali ya ugonjwa wawezekana pia katika hali ya ufalme vile vile. Na Allah amesifu kwa sifa moja hiyo hiyo. Na hivyo hivyo yule ambaye hana kitu, hohe hahe lofa, naye pia anaweza kupractice uchamungu katika hali yake hiyo hiyo. Nabii Allah ya Isa alikuwa na maisha ya dhiki ya kidunia, lakini pamoja na hayo alibaki pia katika uchamungu. Kwa tunachojifunza pia kwenye hii Ramadhan kwamba sisi sote tutaweza kupractice uchamungu kwa sababu tumefunga, na kufunga ghaya ya lengo lake ni uchamungu. Na uchamungu unathibitishwaje kwa mtu kufunga? Ni kule kuacha yale aliyo yahalalisha Allah tabaraka wa taala kwenye masiku mengine akayaacha ndani ya Ramadhan. Allah amehalalisha mtu kula chakula chake cha halali, Kwa huwa mtu anamiliki kabisa chakula chake cha halali na masharubati yake, lakini kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ameelekeza hayo maakul na hayo masharib yasiliwe na kunywewa mchana wa Ramadhani, mtu anaacha pamoja na kwamba yuko nayo. Na mtu huacha mkewe au wakeze wa halali kabisa mchana wa Ramadhani, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameelekeza watu wasiwabashirie wake zao mchana wa Ramadhani. Kwa kule kuacha kitu chake kilichohalalishwa nje ya ule muda wa mchana wa Ramadhani, akaweza kuacha, huko ndio kuna kuthibitisha kwamba ucha Mungu unakosekana, kwamba wewe umeacha cha halali, je, cha haramu inakuwaje? Na kitakuwa ni rahisi zaidi kuacha. Sawa ahbabi, kwa Ramadhani hii ambayo sisi tuko nayo yatuacha pia na mafunzo kwamba sisi sote tunaweza kutekeleza ucha Mungu. Kinachobaki muda mwingine ni ugumu wa mioyo yetu, na muomba Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi. Sawa ahbabi. Na jengine ambalo pia tunapaswa kulizingatia wakati muda huu wa Ramadhani unaisha ni watu kuto kujisahau na huquq ambazo Allah tabaraka wa taala amezifungamanisha na sisi wakati Ramadhani inamaliza. Na moja kati ya hizo huquq ni zakatul fitri. Natakiwa pia tutoe zakatul fitri, na biidhnillah wa bimashiatihi wa bitawfiqihi, tukikutana wiki ijayo, aidha mimi au mwingine asiyekuwa mimi, basi tutakumbushana kuhusiana pia na zakatul fitri. Naomba Allah tabaraka wa taala al-aliyyil kabir atuhitimishie Ramadhani yetu huku akiwa ameturidhia, kama ambavyo namuomba Allah tabaraka wa taala atuhitimishie Ramadhani yetu huku akiwa ametusamehe madhambi yetu. Na ma sabatu ila Allah makhtatu fa min nafsi, astaghfirullah li wa lakum. Sheikh Suleiman.
Natosha na ziada msingi nikizingatia na kujitahidi siku zilizobakia hizi tupambane nazo tupate kheri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atupatia inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie atakapokuwa bado tunaendelea kazini, tutaendelea Jumatatu na Jumanne. Jumanne itakuwa mwezi 29 kwa hapa. Kwa hiyo kuwepo ofisini inshallah, tutaendelea na darsa pengine Jumatano au Alhamisi. Jumatano itakuwa mwezi mosi au Alhamisi itakuwa mwezi mosi kwa hesabu zetu za hapa. Kwa hiyo Jumatatu na Jumanne tutakutana tena kwa ajili ya kuhitimisha darasa letu hili. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuafikishe na atuwezeshe kuweza kutumia vizuri mwezi. Sheikh Mabuga jana alizungumzia na kutupoteza sana mwezi 27, na inatumika sana, ni katika jumla ya jitihada na uzuri imeangukia weekend, aidha ni kuamkia Jumamosi au kuamkia Jumapili. Basi na tujitahidi tuzitumie, tuamke usiku saa 6, saa 7, kuanzia saa 7 mpaka alfajiri, kuunganishwa kwa kufanya amali mbalimbali, kwa kusoma Qur'ani, kuleta zile ibadati za swala za qiyam al-layl na hivi, tuzitumie hii weekend vizuri inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.